Vipi, kuna nini? Mbona nitisha?
Nimesikia mshindo mkubwa. Kwani hujausikia?
Mshindo? Mbona mimi sijausikia?
Kwa huo mshindo, yaani lazima kutoka kuna ugeni unaingia hapa kijijini. Na huo ugeni sio wa kawaida.
Vipi kama Latifa karudi?
Yaani tripu hii nitahakikisha nafanya juu chini na muangamiza Golu ni wa kwangu.
Mimi sipo huko.
Nimeitikia wito wako.
Hivi Golu, ni kweli kabisa umezamilia kumuoa Mariam, si ndio?
Hivi kuna kitu gani usichokijua hapo? Wewe umekuwa mgeni wa jambo hili?
Lakini unaweza kufanya njia yoyote imradi mimi niwe na wewe.
Unajua unanichekesha. Sawa, na uwezo wa kufanya chochote, lakini vipi kama jamii yote ya nyoka ikagundua kwamba nimefanya ushenzi juu ya jambo hili? Nani atakuwa ameharibu mila na desturi za jamii ya nyoka?
Hivi Golu, ni mwanamke wa design gani ambaye unataka uwe naye wewe? Ambaye ameondoka ameenda dunia ya watu wengine, anaishi huko na akakuacha wewe upo kwenye hii dunia hapa. Hmm? Anaenda kuishi na binadamu. Hakupendi na ndio maana amekuacha. Ni mwanamke gani ambaye unamng'ang'ania?
Uko tayari kuniona nikiwa dhaifu siku nyingine mbele ya wanaume wengine? Unajua Mishi, mimi natamani siku moja hata ubadilishwe wewe uwe Mariam ili nikuoe, lakini nashindwa.
Kama wewe hauwezi, basi mimi nitafanya vyovyote juu chini nilipiganie penzi langu. Sitaweza kuvumilia kuona penzi langu linaponyoka nikiwa naangalia kwa macho yangu.
Mimi yangu ndo hayo. Na ukiniita huwa unaniambia mambo ya msingi, kwa sababu natamani kusikia maneno matamu ya kunifariji kwamba huenda siku moja nitatimiza ndoto zangu za kupata nguvu nyingi ambazo nitaweza kuitawala dunia yote na si vinginevyo.
Yaani kunisumbua kote kule kutoka hapa kwenda mjini kumtafuta dada yangu, kumbe ameshabadilisha maamuzi.
Mwasikuelewi unamaanisha nini?
Unielewi kitu gani na wakati Mishi anatangaza wewe ni mume wake mtarajiwa?
Dada yako ni kama maisha yangu. Namhitaji muda wowote na saa yoyote. Siwezi kukubali nguvu zangu zikapotea hivi hivi. Nataka kurudisha kiasi kikubwa cha nguvu zangu ili iweze kunisaidia katika maisha yangu. Kwa hiyo siwezi nikaoa mwanamke mwingine yoyote. Aya, na vipi kuhusu laana ya kijiji, wazee wa kijiji, familia, ukoo? Watanionaje?
Sawa, mimi sitachoka kupambana. Lakini naona kabisa ugomvi wa Mishi na dada yangu ameuhamishia kwangu. Anataka kushindana na mimi. Afahamu mimi ni mtoto wa nani. Mariam ni Mariam na Latifa ni Latifa.
Labda nikuondoe mashaka. Usichoke kupambania juu ya dada yako kurudi hapa kijijini. Endelea kupambana. Kuna kitu tutakipata baadaye. Naona kwa sasa unaona kama mchezo wa kuigiza hivi.
Hapana, siwezi kuchagua mwanamke mwingine tofauti na Mariam. Ipo hivyo.
Nimekuelewa.
Nasikia unanitafuta.
Na kutafuta au tunatafutana hapa? Alafu chengine Mishi, wewe ni rafiki wa dada yangu na unafahamu fika yeye ndo alichaguliwa olewe na Golu, lakini wewe una kihelehele sana kwenda kumng'ang'ania huyo Golu. Kwani ni wa kwako wewe?
We mtoto, koma taratibu kidogo kidogo kisha uzoee. Upo? Na kama huyo dada yako angekuwa anampenda Golu, asingeenda huko. Kaenda, uwanja ni wa kwetu.
Yaani kweli unachekesha. Wewe ufahamu kabisa hapa mila na desturi, kila baada ya miaka 5 kuna mtu anayechaguliwa kwa ajili ya nguvu fulani kukabidhiwa. Na katika watu waliochaguliwa ni Damaria na Golu. Ah, wewe una kelele gani sasa?
We kitoto, wewe ni mdogo sana kwangu. Na hata hiyo familia yako naweza nikaweka hapa. Alafu hakuna yoyote anaweza kunifanya kitu chochote. Alafu kumbuka, hakuna nyoka yoyote wa kike anaweza kuzidi sumu yangu.
Mimi naona kabisa kuna kitu nakitafuta, na unachokitafuta utakipata.
Naona sasa mkia umeanza kupanda kuwa kichwani. Ngoja nikufunze. Kuna hujafunzwa eh? Si ndio hivyo?
Vipi wewe, una shida gani? Mbona kimbia? Kuna nini?
Nimemuua Tifa.
Ha? Umemuua Tifa? Hivi wewe una akili sawa sawa? Tutaishije hapa kijijini? Sitaonekana familia wawaji.
Wewe, mimi siishi na mtu muoga, sawa eh? Na yeyote atakayekuja kuniulizia kuanzia sasa hivi, mwambie nimehama kwenye hii dunia.
Ka, wewe una matatizo eh? Nachoka mimi. Hivi ni kweli bado unaendekeza hisia zako za kimapenzi na Golu?
Naona unahangaika Golu kumuokoa shemeji yako.
Hivi kwa nini una roho mbaya sana? Kwani amekosea nini?
Roho mbaya? Roho mbaya unajua wewe. Napigania penzi langu. Natetea moyo wangu. Upo? Alafu kale katoto kenyewe kana shobo. Kaliingia mziki sio. Kalipima geji, kalizani kananiweza. Na hapa bado namsubiri nao dada yake. Alafu ni lini utawatangazia watu kwa mimi mkio?
Sikia, siwezi kufanya huo upumbavu kama na wakati inajulikana kuwa mimi ni lazima nimuoe Mariam. Siwezi kufanya huo ujinga.
Sasa basi nakupa masaa matano. Matano. Bila hivyo tutampoteza huyo shemeji yako. Na nadhani unajua hakuna dawa yoyote au nyoka yoyote anayeweza kumponya bila mimi kuamua.
Hii sumu ni kali sana. Kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo inazidi kumnyong'onyesha kabisa. Isee. Hapa sina ujanja. Zaidi zaidi inabidi nimtafute Mishi ili aweze tu kutoa sumu kupitia mkia wake.
Heshima yako mkuu wa nyoka ujae.
Heshima yako. Mishi yuko wapi?
Mishi mbona hayupo na ni muda mrefu sana.
Una uhakika na unaoongea?
Ndiyo, na uhakika.
Atakuwa ameenda wapi sasa?
Mimi pia, alafu hakuniaga.
Mbona macho yako yanaonyesha Mishi yuko ndani?
Hapana, Mishi hayupo, ni muda mrefu sasa umepita.
Jaribu kuonana naye wakati unaokuja.
Inowelava kila munu pa kijiji pakukolela veve. Haya ndongele twigitanda ulilino.
Tukitanda hii nimeshasema ni maamuzi yangu.
Ngoja nendilawe mishugo yako ufikila pia.
Watu wengine bwana, hasa kichomfanyaje au kitu gani? Vita ni ya kwangu mimi na moyo wangu, sitaki ushauri wa mtu.
He, naita msitu wote lakini haonekani. Sawa, kaenda wapi?